Wakati utaamua haki. Jifunze kuuheshimu wakati, wala usiuchezee wakati. Upo wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, alisema Mfalme Suleiman. Wakati ni mwaminifu katika kuiamua iliyo haki. Hebu jifunze kuuheshimu wakati na kuuzingatia. Usidharau wakati hata mdogo, kwa maana huo pekee watosha kuleta tofauti kubwa kabisa maishani. Basi kama hauamini hilo, hebu sikiliza hiki kisa. Timu mbili ziliingia uwanjani kucheza mpira wa miguu. Zikacheza tangu sekunde ya kwanza hadi dakika ya 90 bila kufungana. Ndipo mwamuzi akaongeza dakika 4. Basi ikapita 1, 2 na 3. Lakini 3 ilipokuwa inaelekea kukamilika ili ziingie dakika 4, timu moja ilifunga goli moja. Na wakati ambapo mpira umewekwa tena katikati ili kuanza, ulipoanza tu filimbi ililia na mpira ukaishia hapo. Naam, wakati mdogo tu ulitosha kuandika historia mpya. Naam, ukatosha kuwainua waliokuwa wamekaa kwa huzuni, nao wakashangilia kwa kelele za furaha. Basi jifunze kuuheshimu wakati. Waingereza wanao msemo wao unaosema "time will tell", yaani muda utasema. Ndiyo, kwa hakika nakubali kuwa muda utasema. Tuupe muda nafasi nao utasema. Muda utaamua, utathibitisha, utaumbua, utatumbua na pia utabadilisha. Wakati unayo siri kubwa sana, kwa kuwa wakati huwageuza vijana kuwa wazee, huwageuza waliotegemea kuwa wanaotegemewa. Utageuza matukio kuwa historia, utakigeuza kinyesi kuwa mbolea, utafanya mabadiliko makubwa. Tujifunze kuuheshimu wakati na kuutumia kufanya kile ambacho ni wajibu wetu kukifanya. Wewe ni mwanafunzi, umekwenda shule kusoma. Jukumu lako ni kusoma. Soma. Muda utaisha, hatimaye jamii itahitaji kuona ni nini ulichokuwa ukikifanya. Hebu soma. Usije kuwatia aibu wazazi wako na kuwaua kwa presha. Binti, unautumia muda wako leo kupata mimba na kutoa, hebu acha mara moja. Binti, unautumia wakati wako leo kupata na kutoa mimba, acha mara moja, kwani wakati utakuumbua. Wakati utakapohitaji kupata mtoto na kizazi tayari hakipo, acha mara moja. Baba, fanya kazi, usije kuua familia yako na njaa. Fanya kazi, usije kuwafanya watoto wako kuwa kero kwa majirani. Kijana, jipambanie, jipambanie na ujitegemee, kwa kuwa wale unaowategemea upo wakati wataondoka na utabaki kujitegemea. Ukiutumia wakati vizuri, utafurahia matunda yake. Utakuwa tajiri na msaada kwa wengi. Utageuza huzuni yako na huzuni ya wazazi wako kuwa furaha. Utageuza huzuni ya wale wanaokutegemea kuwa furaha. Utumie wakati wako. Tuuache wakati uchukue nafasi yake. Tuwe wavumilivu, kwa sababu utamuinua mtoto aliyedharauliwa na kudharaulika kuwa rais. Utaubainisha uongo uliofichika katikati ya ukweli. Utaweka wazi siri nzito. Utadhihirisha kipi imara na kipi dhaifu. Wakati utaleta majukumu na utawaondoa wengine kwenye majukumu. Hebu tuwe waaminifu kwa wakati tunaoupata. Tuutumie kufanya kile ambacho ni wajibu wetu. Hii ni AwuuTV. Mungu akubariki sana.
Kumbuka pia kusubscribe, kushare, lakini pia kucomment. Uwe na wakati mwema.